Misukosuko na changamoto nyingi kwenye filamu hii Chapombe.
Mama, naomba mke wangu. Pesa ndio nilihitaji na pesa tayari nimeshaweka milioni 2.5. Mama, naomba mke wangu.
Mama ameonekana mjamzito.
Eh?
Yes, ongereni bwana.
Utajuta kwa nini imekuwa hivi.
Ni filamu kutoka Yekon Group Production. Sasa ipo YouTube online. Unaweza kuipata ukiingia kwenye mtandao wako wa YouTube na kuandika Ima Production. Utapata filamu kali zenye kusisimua na zenye kutisha kutoka kwa Yekon Group Film.
Jerry, Jerry, hapana, hapana, hapana. Okay.
Rodrick, nilikupenda sana ndio maana nimekuleta huku. Lakini sijamwona mjinga kama wewe katika dunia hii.
Chapombe, Rodrick Chapombe. Sasa ni kwa ajili yako, ipo YouTube kwa ajili yako.
Na kitendo ya mzee Motomoto kutaka kunipiga. Yaani nipo mawazo mengi sana. Nitamani nyinyi wote mnarusha tena tumboni. Kijana mzuri mwanangu.
Nyie wachawi. Tambua kwamba umri wako umeshakuruhusu kuwa na mke.
Unahitaji uondo?
Ni lazima uolewe dada.
Unahitaji mikasa? Yekon Group Film ni kwa ajili yako kukuburudisha.
Chawi, tena wachawi kupindukia.
Sasa unaweza kuingia kwenye
Stori zako wewe.
Malaya mimi.
channel yetu inayoitwa Ima Production na kupakua video unayoipenda kutoka Yekon Group Film.
Malaya. Sikiliza mzee. Usinibabaishe. Usinibabaishe kabisa. Na uchawi wako wote usinibabaishe.
End of the Day ni filamu yenye kutisha kutoka kwa Yekon Group Film.
Najeni huyo. Dada.
End of the Day, filamu kabambe kwa ajili yako.
Siku nyingine nitakunyonga porini.
Unaweza kuingia kwenye channel yetu inayoitwa Ima Production na
Wajinga nyie.
Eh, kaka.
kupakua video unayoipenda kutoka Yekon Group Film.
Wewe ni moto mimi ni maji na nitakuzima.
End of the Day ni filamu yenye kutisha kutoka kwa Yekon Group Film.
Unasikia? Hivi umepata ujasiri gani wa kutoka huku kuja hapa kuja kufoka? Eh? Una ujasiri gani wewe? Sasa sikiliza, naona hunijui. Tena iwe mwanzo na mwisho.
Mbegu la dume hilo.
Nasema iwe mwanzo na mwisho tena kufika hapo, unasikia? Iwe mwanzo na mwisho, la sivyo nitakuzika. Chukua vitu vyako ondoke. Ondoka. Hujasikia au hujatosheka?
Mbegu la dume hilo ujue wewe. Umekuta maji sasa.
Ulikuwa unijui. Chukua. Toka, toka. Ondoka, toka.
Najua utashangaa pia nimeitoa wapi, lakini usishangae sana. Katika mizunguko yangu ya kuangalia kijiji chetu kikoje, nikatokea kuiona sehemu kwenye vichaka, ndio nikaamua kuiokota.
Sio mwanao. Nani huyu? Si ulikuwa unabisha wewe mzee? Mzee. Hebu naomba unisikilize vizuri. Si ameanza tena mtoto wako? Ameanza. Itakuwaje wewe ambaye umekuja juzi uniletee shetani kama hii hapa nyumbani kwangu? Yaani pesa zote ambazo mimi nazitoa kwa ajili ya masomo yako wewe zinaonekana zina maana. Kaa kimya. Utaongea nini? Sasa kwa taarifa yako, ngoja atakiona huyu kijana Chante Makuni. Na dada yangu aweze akaolewa na familia kama hii. Kuliko kuolewa na familia kama hii, afadhali aolewe na mbwa. Washenzi wakubwa nyie. Alafu naondoka. Washenzi wakubwa nyie.
Hivi Amadi, unatumia akili? Sitaki unijibu mimi. Eh?
Hivi mtoto wewe mzee ana sura gani? Hadi wewe unamfuatafuata kila siku. Sasa mimi nakwambia hivi, kama mimi ndo niliyokuzaa, mimi nitageuka sasa, mtoto utakuwa baba. Sina mambo mengine nitakayosema hapa. Mimi naenda.
End of the Day, filamu kabambe kwa ajili yako. Unaweza kuingia kwenye channel yetu inayoitwa Ima Production na kupakua video unayoipenda kutoka Yekon Group Film. End of the Day ni filamu yenye kutisha kutoka kwa Yekon Group Film.
Jikaze.
Hakuna budi, yeye amekufa kwa uchawi, hakuna kitu kingine zaidi.
Ni vigumu tumtafute mganga tupate suluhu ya hichi kifo.
Marehemu azikwi mpaka aje mganga.
Hilo jambo sio la kukaa kaza unajadili, hauna mwenyewe mwanga.
Aliyemuua bwana harusi ni mtu mzima tena mwanaume.
Mchawi naona anajichenga chenga, anakimbia kimbia, anakimbia kimbia, lakini bila kuwa na wasiwasi tutamkamata. Tumeelewana?
Mimi jamani nina wasiwasi na huyu mjomba.
Twende tukatoa uchawi.
Unaweza kuipata ukiingia kwenye mtandao wako wa YouTube na kuandika Ima Production. Utapata filamu kali zenye kusisimua na zenye kutisha kutoka kwa Yekon Group Film.
Inapendeza sana. We Debora, haitakiwi kuolewa na yule mwanaume. Inapendeza sana kwa sababu ni sumu kwetu.
Haiwezekani. Mimi tayari nimesha.
Dada, jiheshimu. Ole wako.
Dada, haiwezekani. Unajua tuko sehemu gani hapa? Lazima ukubaliane na masharti yanayotolewa hapa. Sawa?
Tausi. We Tausi.
Dada.
Niletee maji. Nani alikwambia uongee yale uliyoongea mbele ya umati wa watu pale? Na kuuliza aliyekuambia uongee yale jana ni nani?
Mbona sielewi dada?
Hauelewi?
Ndio.
Unajifanya umekuwa eh? Sasa sikia nikwambie. Hayo mamlaka ulionayo sasa hivi nilitangulia kuwa nayo mbele yako. Usijifanye umekuwa. Mimi ni mkubwa tu na nitabaki kuwa mkubwa wako siku zote.
Kwani kuna nini dadangu?
Kuna nini? Sasa nakwambia hivi. Lazima Manda anioe.
Manda yupi dada? Dada, Baba!
unajifanya ujue.
Baba!
Pole sana dadangu. Kifupi hamna jinsi. Unatakiwa ukubaliane na masharti yaliyotolewa. Hakuna jinsi. Fanya hivyo kunusuru maisha ya baba na mume wako pia.
Wanangu.
Ah, baba. Shikamoo.
Marhaba, vipi mwanangu?
Ah, safi kabisa.
Nimesikia maneno ulizungumza na dada yako.
Ndio.
Debora, mwanangu. Yule mume wako umlete hapa ili nionane naye mimi. Umlete mama. Umenisikia?
Ndio baba, nimekuelewa.
Aya. Sawa.
Asante sana. Fanya kuleta shemeji hapa nyumbani.
Hodi hapa.
Karibu Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Asante mama. Naomba kuuliza kakako yupo wapi Bwana Manda?
Yupo huko nyuma.
Ana kazi?
Hapana, yupo huko nyuma, hataki mtu kumsemesha. Amekasirika.
Okay, ngoja nimuone kwanza.
Sawa.
Ah, Bwana Manda. Manda. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Karibu.
Asante. Mbona upo huku?
Karibu sana. Karibu tukae.
Asante. Asante.
Karibu kiti.
Asante sana. Habari ya siku?
Ni nzuri kidogo.
Ah, kidogo kingine kipoje?
Kawaida tu.
Ah, sasa bwana, nimekuja mimi special kwa ajili yako yani.
Okay.
Nimekuja ili tuongee mawili matatu mimi na wewe, kwani siku nyingi kabisa haonekani kanisani, haonekani ibadani. Unaweza kunisaidia tatizo ni nini ndugu yangu?
Bwana mchungaji, tatizo ni dada.
Dada yako hiyo.
Dada yangu amenifanya kabisa nisifike kwenye ibada.
Kafanyaje dada yako?
Dada ananikataza mimi nisimuoe mpenzi wangu, nisimuoe mwanamke ambaye mimi nimempenda. Sijui anataka nimuoe yeye. Hapendi hata mwanamke ambaye mimi nimemchumbia, ambaye tunapendana, asifike hata hapa nyumbani. Bwana mchungaji, mimi siwezi kabisa kwenda kwenye ibada na wakati nina chuki kwenye moyo wangu mimi na dada yangu. Ndio hayo tu.
Ah, sasa mimi nafikiri Bwana Manda, hiyo sio sababu ya kutokufikia ibadani. Kumbuka kanisani ndipo unapopatikana msaada wetu. Na majaribu yanaweza kukukumba baada ya kujitenga na imani. Ulivyokuwa mara ya kwanza Manda, si ndivyo ulivyo leo. Na pengine hayo nayo amekukuta Bwana Manda kwa sababu umemwacha Mungu na kuiacha ibada. Na kuomba njoo kanisani ndugu yangu. Kwani mchumba wako yeye anasali dini gani mpaka dada yako akukatalie kwamba usimoe?
Dini?
Ndio.
Sidhani kama na dini. Ila sijawahi kumuuliza kama anasali dini gani.
Ah, unajua Bwana Manda, dada yako ni mtu anayesali, labda kuna jambo alilokwisha kuonyeshwa, na unajua mara sana wanawake wasiomwamini Mungu huwa ni makwazo. Na mpaka dada yako afikia hatua hiyo, mimi nifikiri labda Bwana Manda, wewe ni mtu mzima. Amini kwamba yule sio mwanamke kweli atokaye kwa Bwana. Mke mwema kutoka kwa Bwana ndugu yangu, na mke mwema upendo na familia yote. Kumbe nifikiri kama utakuwa na nafasi, kubaliana na mawazo dada yako, alafu nipe tu muda kidogo tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili.
Mchungaji. Mimi siwezi nikaenda kwenye ibada wakati bado nina chuki. Tena narudia kulisema. Huyu mwanamke anakosa gani hapa nyumbani? La msingi, muite dada, mweke chini. Hata kama yule mwanamke hana dini, hana imani, anaweza kavutwa na imani yangu mimi na tabia zangu, na hatimaye kama tu mtumishi mwema kanisani. Hilo ndio la msingi. Kufikia hapo mtakuwa mmenisaidia sana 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 hadi mimi nitulie na ili nionekane kwenye ibada.
Mwanangu Manda, karibu. Na mimi sina lingine neno la kusema. Naona maisha pendana muda mrefu. Mwanangu naye kakupenda. Mimi siwezi nikawa kizuizi kwa mapenzi yenu. Na cha pili, wewe una mali ya kunipa mimi. Ila sasa kitu ni kimoja tu nilikuwa nahitaji kwako. Nafahamu kama mimi nina sharti hii moja tu kuhusu mwanangu huyo hapa. Na hiyo sharti yangu baba, ukitekeleza kweli na mahari mimi sitakuomba. Utamchukua mwanangu bure.
Umesikia?
Ndio, sharti gani?
Sharti ni moja tu. Mwanangu atakapopata mimba ya kwanza inabidi itolewe. Umesikia baba? Unakubaliana?
Ndio mzee.
Haya. Sawa. Basi baba, tumemaliza hivyo. Kama kubaliana na hiyo sharti, basi nakukabidhi mwanangu bure.
Baba, mimi niseme tu asante, nimeshukuru sana kwa haya maneno yako.
Sawa mwanangu.
Nakupenda baba yako.
Ndio.
Manda, wala usihofu, tuko pamoja. Wala usio na shaka yote ile. Tekeleza tu aliyokuambia baba, basi.
Okay. Lazima nimuoe.
Unasemaje?
Lazima nimuoe.
Lazima muoe. Utamuoa nani?
Nitamuoa Debora.
Hivi una akili kweli?
Dada, nina akili. Sikiliza kitu kimoja. Wewe ni mwanamke. Mimi siwezi nikakuchagulia mchumba. Sawa? Acha nifanye uamuzi ambao mimi najisikia kuufanya. Yule ni mwanamke ambaye ameteka sana moyo wangu. Nampenda sana dada yangu. Kwa nini unamzuia asifike hapa nyumbani? Ah, umeshanichosha dada.
Unasemaje?
Umenichosha.
Sasa sikiliza. Kwa sababu mjinga wako mpaka nimefika kumwaga chakula. Nimekwambiaje? Hapa nyumbani hatofika, ndio mwisho, nimemaliza.
Kwani amekutendea nini sasa?
Zai, kuna jambo moja ambalo linanisumbua mpaka saizi nashindwa nifanye nini. Najua kwamba nishakuja kwenu kutoa posa, lakini naona kama wazazi wako hawataki mimi niwe na wewe kwa sababu moja. Wewe ni mtu ambaye unanielewa sana na maisha yangu yalivyo unayajua, pia kipato changu kilivyo unajua. Mimi hiyo harusi ambao wananiambia nifanye, kiukweli hata nifanye miaka 1000 sidhani kama uwezo wa harusi naweza nikaupata saizi. Kwa hiyo ni moja kati ya pingamizi kubwa ambayo inanijia changamoto mimi kuwa na wewe. Kwa hiyo inanijia changamoto sana na sijui mpaka saizi nifanye nini.
Sasa baby, mawazo yako ilikuwa ni
Zai, mimi nakupenda sana na sitaki nikupoteze. Kuna kitu kimoja nilikuwa nafikiria.
kitu gani tena?
Sawa? Zai, mimi nilikuwa nafikiri nikuchukue tu pasipo kufanya hiyo harusi. Sijui unalipokeaje?
Ya, mimi sina shida. Ombi lako nimekubali na nimesikia. Lakini itabidi nimuongelee mama. Na mimi pia nimekupenda, lakini nimechoshwa na maisha kukaa nyumbani. Nimechoshwa kabisa, yani sitaki tena kukaa nyumbani. Lakini jipe moyo kama na mimi nimekupenda. Tena nimekumisi sana. Sijui umesemaje mpenzi wangu.
Kwa hapo mimi nimeridhika. Nimeridhika kabisa na najisikia kwamba moyo wangu upo huru kuanzia sasa. Okay, nafikiri kilichobaki Pange tu siku ambayo tutakamilisha hili swala.
Mpenzi wangu, mbona unapapara lakini?
Ya, lazima niwe na haraka kwa sababu nina hamu sana ya kuwa karibu na wewe.
Hata pia na mimi nina hamu ya kushika. Baby.
Na
ngoja nikurukie. Hata mimi nakupenda kukushika. Lakini
Walokole.
Unajifanya kuwa na Biblia ndio ulinzi eh?
Ulinzi wangu ni maombi. Mwambie dadako bado mchanga.
Mwambie dadako akome kumkataza wale kaka simoe dadangu.
Mbona sielewi?
Utatuelewa tu.
Ha! Walokole.
Unajua swala la kupenda mapenzi hayaombi kuchaguliwa.
Kweli eh?
Ni mtu tu anaamua.
Ndio hivyo.
Mimi nitakuoa.
Mume wangu. Najisikia vibaya. Naenda chooni mara moja. Kama dakika 2 tu.
Kweli? Ai sasa.
Ai sijali.
Debora.
Why?
Kwa jina la Yesu.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unajifanya wewe ni jasiri sana kuingilia mapenzi ya watu. Sasa kuanzia leo sitaki kusikia tena unamwambia kaka yako kuwa achane na mimi. La sivyo utanijua mimi ni nani. Ngoja nikuonyeshe.
Isa. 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 Baby, amka baby. Mama, amka. Baby, amka. Mama! Isa. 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 Isa.
Kwa jina la Yesu.
Mbona amekawia huyu? Ah. Da, amekawia.
Amna, sijakawia eh?
Pole. Ya, ndio hivyo, yani mtu akitaka kufanya maamuzi anafanya tu mara moja. Mimi nasema inabidi.
Hiyo ni kweli.
Yesu asifiwe wifi.
Kwa jina la Yesu. Koma shetani.
Dada, shetani?
Ndio.
Nisikilize kwanza mimi. Mbona umekuwa hivyo dada yangu? Huyu hapa ni mgeni. Mkaribishe, mpe kiti akae. Amekuwa shetani kivipi? Sio staarabu huo. Unatakiwa ubadilike dadangu.
Unasemaje?
Unatakiwa ubadilike.
Hivi una akili kweli? Nakuuliza una akili kweli?
Ninayo, nina akili mimi.
Nimekwambiaje? Huu ni shetani. Nimesema mmoja mbili atoke ndani.
Atoke.
Atoke.
Atoke. Hapa atoke.
Nimesemaje? Atoke.
Atoke. Dada atoke.
Atatoka.
Lakini dada unanitania sana.
Nimekwambiaje? Atatoka.
Manda, naomba niondoke.
Atoke.
Nimeshukuru sana kwa maneno yako na dada yako. Nimeshukuru. Bora niondoke.
Sikiliza, Debora, sikiliza.
Niache niondoke.
Ngoja kwanza. Debora.
Hivi una akili kweli? Una akili? Unaenda wapi?
Manda, nimetoka kanisani, nimeona nipitie hapa nyumbani angalau tuweze kuzungumza mawili matatu. Kiufupi Manda, umejitenga sana na kanisa. Ulikuwa ni kijana mzuri sana na katika kanisa tulikuwa tukikubaliwa mimi na wewe. Na kitendo cha wewe kupendana na yule mwanamke kimefanya kabisa udidimae katika masuala ya ibada. Kanisani unakuwa ufiki kisa wanawake. Hasa yule mwanamke amekufanya
Wewe. Mama, ndio ulichokifuata. Sikiliza. Simama, simama, simama. Tena sikiliza nikwambie Jibati. Siku nyingine ukiniletea maneno yako ya kizushi kama hayo, utanitambua kama mimi ni nani. Potea. Nenda kwenu bana. Siku nyingine ukiniletea maneno yako kama hayo, utanijua mimi ni nani. Njoo tuseme maneno mengine si ya Debora. Debora ni mpenzi wangu mimi. Hebu potea bana. Umenikera unajua.
Kwa jina la Yesu.
Karibu.
Wewe mwanamke, umefuata nini humu ndani? Ninakuuliza umefuata nini humu ndani na umefikafikaje humu ndani?
Nimekufuata wewe.
Kwa jina la Yesu.
Ila hapa sijafika hapa kwa ubaya. Kuanzia leo sitaki uingilie mapenzi yangu mimi na Manda. Nikisikia tena unamwambia Manda achane na mimi, nitakachokufanyia utajutia kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Hey Baba, tazama umetuambia kwamba tutashinda nguvu zote za giza. Ukame katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hivi mwanamke ameingiaje hapa ndani? Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hatutashindwa. Hatutashindwa. Kama katika jina la Yesu. Hey Yesu. Katika jina la Yesu.
Hamna lolote litakaloshindwa katika jina la Yesu.
Hivi dada, nataka nijue sababu za msingi za kumkataza mchumba wangu asifike hapa.
Hivyo una akili kweli?
Nina akili ndio dada. Nataka nijue sababu za msingi.
Kula kwanza afu mambo mengine nitakwambia.
Siwezi kula mimi. Niambie kwanza.
Kwa nini?
Kwa nini mimi nampenda yule nani Debora?
Nimekwambiaje kula kwanza?
Toka awali nakwambia dada, huwezi ukanichagulia mchumba wewe. Na unapomzuia kufika hapa, yaani haunipendi na mimi. Yule ni mpenzi wangu. Lazima aje hapa. Hapa ni kwetu, si kwako wewe.
Kwa hiyo kama ni kwenu?
Aha.
Eh? Sina kuuliza kama ni kwenu.
Ah, karibu. Debora, karibu.
Asante. Wifi, shikamo.
Dada anakusalimia sasa. Mbona kimya?
Sina jana salamu yake.
Karibu. Debora, karibu. Jisikie huru. Debora, karibu mezani.
Unasemaje?
Mada! Mada! Dada! Kwa jina la Yesu. Mada, usi mwanamke Mada. Usi mwanamke. Kwa jina la Yesu. Nimemkuta kitandani kwangu Mada. Alafu mbaya, nimeacha nimefunga ndani mwangu.
Wewe unaumwa?
Mada.
Unaumwa?
Sitaki tumbukia katika dhambi dada.
Tena umekuja?
Sitaki tumbukia katika dhambi.
Tena umekuja kelele bwana.
Mada, nisikilize Mada. Mada, nisikilize.
Sikiliza.
Biblia inasema kwamba
Biblia gani hiyo?